Ikiwa nzima. Nataka nikupe funzo ambalo kwenye maisha yako yote hutakaa ukanisahau.
Usipige!
Mchungaji mchawi.
Shika. Sikiliza binti, usirudie tena kuyafanya makosa uliyoyafanya leo. Hii Biblia usijaribu kuiacha ndani kwa sababu ndo ulinzi wako. Na usiruhusu mtu yoyote akakulaghai kuiacha hii Biblia ndani. Unanielewa? Utakuja kumpoteza mtoto wako usipokuwa makini.
Lakini wewe ni nani?
Mali mosi etumali kasha. Uwe na siku njema. Msubirie mume wako. Majibu kuhusu mimi huu si wakati sahihi, lakini zingatia nilichokuelekeza.
Wewe nampenda sana dada yangu, na sitaki dada yangu apigwe mbele yangu. Naona una gundu masikioni, nimekuonya lakini usikii. Mamdogo, nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa, na utakuja nisahau kwenye maisha yako. Nampenda dada yangu, nampenda kuliko kitu chochote, nampenda. Cheza mbali sana, lakini usije ukacheza na dada yangu. Shetani mkubwa wewe, una roho mbaya sana wewe, black magic mkubwa wewe. Na ni onyo la mwisho hili, sitarudia tena kukuonya. Nitafanya kitendo na kuonea huruma tu kwa sababu umenilea. Toka! Naomba utoke mbele ya macho yangu, mimi sitaki kuona.
Hiyo nani kakupa?
Mungu, hata mimi sielewi. Ila tulivyotoka tumbo likaanza kuniuma ghafla. Mara akatokea mtu simjui akanipa hii Biblia. Na ameniambia kuwa popote pale napoenda hii Biblia lazima niwe nayo kwa sababu ndo ulinzi wangu.
Hivyo una akili kweli wewe? Unawezaje kupokea kitu cha mtu usiyemjua?
Lakini
Lakini nini?
Ama kweli mimi nimeoa mwanamke bogus sana. Unajua wewe ni bogus eh? Yaani wewe ni bogus bogus kweli wewe. Hem, tuondoke.
Ni ulinzi kwa ajili ya mtoto wetu.
Twende.
Pochi.
Kachukue.
Dada, nyamaza, acha kulia. Mimi sipendi kukuona unalia dada. Nakupenda sana. Nakupenda. Nakupenda pia mdogo wangu. Najivunia kuwa na wewe. Wewe kwangu ni kila kitu. Hata kama ndugu wote watutenge, dunia nzima itukatae, tupitie manyanyaso kiasi gani, mama, baba, si hata kama wasipokuja, wewe kwangu ni msaada tosha, ni furaha yangu.
We paka unayeongea, umesema tukimsaidia huyu binti kutoka hapa ndani una uwezo wa kumrudisha kwenye maisha yake ya kawaida, si ndio?
Ndiyo, mimi ninaye mkuu atakayemrudisha kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Tukimtoa hapa atapona.
Sawa, kama ni hivyo. Lakini mimi nina swali kwako. Mipango unayotaka kuileta hapa ni ya kutumia Mwenyezi Mungu. Wewe mwenzangu unatumia nguvu gani? Nisije nikamleta Mungu nikakuzuru.
Hapana. Mungu unayemtumikia wewe na mimi ni huyo huyo ninayemtumikia. Kwa hiyo siwezi kuzurika. Wewe kama unaleta mpango sawa. Mimi niko tayari kukamilisha hili jambo la kumsaidia huyu binti.
Mnaiona hii? Hii ndiyo njia rahisi ya kumshinda huyu mtu. Kwa sababu ni mara kadhaa nimeshuhudia kila hii Biblia inapokaa karibu yake anaungua mwili mzima. Sasa mimi nina wazo. Kama mnataka tumshinde, inabidi tutafute Biblia kuanzia 10 kuendelea. Tukizipata hizo Biblia mbili tutazipeleka chumbani kwake, kitandani na sehemu nyingine.
Mpambanaji waga choki. Leo tena tunaingia mzigoni. Japo kuna huyu Domanigash alituchimba mkwaya, lakini mimi simwogopi.
Kwa sababu nilipenda kwanza kale kamchezo kake kakuzungusha. Na imani huko tunakoenda, kama nitakosa pesa mimi nitamfuata ili tu nimchokoze, anizungushe anizungushe. Nikishasimama tayari nitakuwa nimepata skanka ya kuwa sawa kwenye akili yangu. Au unaonaje hiyo?
Wewe mwendo wazimu. Nishakwambia habari za huyo jamaa, achana nazo. Wewe baadaye tufike hapa ulete mchongo wa pesa kwenda kuzungumzia habari za mtu. Kaka, kikuyu unanikwaza. Si shida yetu ni pesa.
Alafu nyingine atakuwa anakaa nayo Nyamiti, na zingine zitakuwa zinakaa sebuleni. Yaani nataka tuhakikishe kila sehemu ya hii nyumba tunasambaza hizi Biblia, ili akija tu kila atakapokanyaga awe anaungua. Hii itakuwa ni rahisi kumshinda. Mmenielewa?
Sawa, tuanze sasa hivi.
Nyamiti, usiwe na wasiwasi. Mwisho wa mjomba wako unakaribia kupitia hii Biblia. Naamini tutamshinda. Niamini mimi na uamini kupitia jina la Yesu Kristo. Unanielewa Nyamiti? Alafu uzuri ni kwamba tumepata rafiki ambaye anamwabudu Mungu kama sisi. Kwa hiyo hii itakuwa ni rahisi sana kufanikisha ushindi wetu. Basi sawa, mimi acha nianze kuzitafuta Biblia.
Kweli eh? Safi, tunaingia kupambana. Mimi si ndo controller wa huu mtaa. Sasa kuna chimbo lingine lipo, kuna madoni hivi waga wanapita, na imani na penyewe tutapiga hela. Hey.
Kaka, hayo ndo mambo sasa. Ila habari za yule jamaa achana nazo. Si tu focus kutafuta pesa, maana pesa ndio inatuweka mjini.
Haya. Kikubwa tupate sapampa za kwenda kuji, ila tu tufanye kazi kwa umakini, twenzetu.
Kilichokusababisha usimame hapo ni nini? Usiingie ndani.
Lakini mume wangu, nilikwambia kwa hii nyumba ina mauzauza, lakini hukutaka kunielewa.
Unajua wewe ni punguani. Hivi inawezekanaje Nyumba nimeijenga kwa gharama ya pesa zangu. Halafu leo unakuja kuniambia tu eti nyumba ina mauzauza. Umekaa hapa ndani muda gani? Nakuuliza wewe, umekaa hapa ndani muda gani? Mbona hujawahi kuja kuniambia nyumba ina mauzauza? Leo tu from nowhere uje uniambie nyumba ina mauzauza. Hivi ina make sense kweli?
Lakini Nelson, kila siku mimi naumwa tumbo humu ndani. Na tumetoka hospitali, nimepima sina tatizo lolote. Aya, shida ni nini sasa?
Hivi wewe, maumivu ya tumbo lako na nyumba yangu vinahusiana nini? Unajua kuna muda nakufikiria vibaya sana wewe mwanamke. Je, kama una magonjwa yako ya kulisi kutoka nyumbani?
Ngolo, nasikia mdogo wako amerudi, alafu mpaka sasa sijamuona. Hivi hapo nyumbani mnaishije? Na wazazi wenu wako wapi? Maana inavyoonekana mama mdogo wenu anawatesa sana. Unaweza ukanipa historia fupi ya wazazi wako?
Ni kweli mama mdogo anatutesa sana. Lakini kuhusu historia ya wazazi wetu, inavyosemekana mama yetu yuko Woman kikazi, lakini baba yetu mzazi yupo hapa hapa mtaani. Na kwa jinsi tulivyopata historia yake kuwa ni tajiri sana.
Poleni sana Ngolo. Sasa ikitokea mkafahamu baba yenu anapoishi, mnaweza kwenda kuishi naye?
Kwa jinsi mama mdogo anavyotutesa, mimi na mdogo wangu tumechoka kweli kabisa mateso yake. Baba yetu hata leo akijidhihirisha mbele yetu, sisi tupo tayari kwenda kuishi naye hata kama iwe ni kesho.
Da, yaani nimechoka. Nimezunguka, nimetembea kila sehemu, lakini nimekoswa. Na nikawaza ninunue, lakini mimi sina pesa kwa sababu sina kazi. Sijui hata tunafanyaje. Yaani hapa kichwa kinawaka moto. Na sijui nifanye nini ili tupate hivi vyote.
Mbona ni njia rahisi? Mimi na uwezo wa kuzalisha hizi zikawa nyingi kwa kutumia macho yangu na kila kitu kikakamilika sasa hivi.
Kwa kutumia macho yako? Kama una uwezo, basi onyesha miujiza. Kwa sababu tunafanya jambo la kumsaidia huyu binti, mimi sina shida. Onyesha uwezo wako.
Basi sawa, weka hiyo Bible mezani.
Mimi nitajuaje? Alafu kuanzia leo sitaki kusikia neno nyumba yangu ina matatizo. Ukishindwa kuishi hapa ndani, ondoka. Nenda kajenge nyumba yako ambayo haina matatizo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Utakuja kunielewa.
Mimi sijui nimeoa mwanamke gani huyu? Yaani mwanamke badala ufuate amri za mume wako, wewe ndo kwanza unakuwa mkaidi. Umepewa kitabu na mtu asiyejulikana. Je, kama hiki ndio kinakuletea matatizo, mimi nitajuaje?
Hebu ingia ndani huko. Alafu na hilo kitabu lako uende ukalifiche kabisa huko ndani. Sitaki kuliona. Yaani kama kungekuwa na uwezekano hata ungechukua jembe ukalichimbia tu hata huko. Mimi sitaki kuliona kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa. Toka nenda. Ana wanawake wengine bana. Umemtoa kabisa kwenye mudi.
Dada, ulikuwa unazungumza nini na huyo kijana?
Hamna chochote kibaya nilichokuwa nazungumza naye, ni mambo tu ya nyumbani.
Sawa, lakini usije ukajisahau ukamwambia kuhusu ile siri, na usimwambie kitu chochote kuhusu maisha yetu. Kusema kweli, mimi simwamini kabisa.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Sawa, wewe nenda nyumbani. Mimi kuna sehemu nataka niende, lakini hiyo sehemu ni hatari sana. Kuna kitu nataka nikakijaribu kwenye mwili wangu.
Sawa.
Na kuhusu swala la kusambaza humu ndani, niachieni mimi. Kila kitu kimekamilika, tusubiri majibu sasa.
Asante sana paka unayeongea. Ama kweli nimeamini maandiko matakatifu yanavyosema, binadamu tusiposema, milima itasema, mawe yataongea. Ulichokionyesha hiki ni njia ya kulishinda hili jambo. Moyo wangu una furaha sana, na natamani aje hata sasa hivi ili tuone mwisho wake. Najua atapitia mateso na shetani wake, ataungua sana na ataiona chungu hii nyumba. Acha tumsubiri aje.
Unanishangaa?
Wewe tena kwenye nyumba yangu. Nakumbuka mara ya mwisho ulikuja nyumbani kwangu na kufanya zuio la mjomba wangu asizikwe. Siku hiyo nilikuangalia tu, ukajiona umeshinda, si ndio? Bado haitoshi. Umeanza kuja mpaka ndani kwangu sasa. Yaani inaonyesha ni kiasi gani umenizoea.
Imali muosi etumalikasha. Sikiliza Nelson, sijaja hapa kwa shari. Nimekuja kwa lengo moja tu na nitakuwa na maneno machache sana. Wewe unaye Mungu ndani yako, na kuomba ubadilike na ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu kwa ridhaa yako mwenyewe. Rudisha kila kitu cha shetani na uwe tayari kufilisika, ila umrudie Mungu wako. Leo nimekuja kukukumbusha kwa nishawahi kuja kwenye maisha yako, na hii ya leo nimekuja kama onyo. Bali ukiendelea kuwa mkaidi, siku nikirudi nitakuonyesha kuwa mimi nina nguvu kuzidi hizo za kwako. Badilika Nelson.
Yaani wewe kuvaa mavazi meupe unajiona tayari ni malaika, si ndio? Unashindwa kuelewa sio kila anayevaa mavazi meupe ni malaika. Wengine wanafanya kazi buchani. Tafadhali usiniingilie kwenye maisha yangu. Sitaki ushauri. Hii ndio njia niliyochagua. Kama una njia yako, fata mwenyewe.
Sawa, lakini majibu sahihi anayo Mungu. Acha tutoe muda, tutaona mwisho wake.
Huyu naye nikimchekea atanizoea. Inabidi nije nimtafutie tiba. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Mara ya kwanza nimemwacha, mara ya pili leo kaja ndani kwangu. Huyu ni wa kutafutia dawa.
Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya.
Najua umekuja sehemu ya zoezi, lakini leo nitakuelekeza kwa kupitia maandishi, kwa sababu nina dharura kidogo. Tazama kwenye huo mti, kuna maelezo ya awali ya kutumia nguvu zako. Utafanya maandishi nitakapokuelekeza, na siku nyingine utarudi utanikuta. Kwa heri.
Ameniambia nikitaka kupotea niweke vidole vyangu viwili kwenye paji la uso. Acha nijaribu.
Kumbe kupotea ni jambo rahisi hivi. Acha nijaribu na kucontrol nguvu zangu. Yaani hapa mama mdogo angekuwepo, ningemfanya kuwa majaribio, ningemchezea nikamchezea, alafu hiyo ndio ingekuwa furaha yangu.
Hapa ndio nilipokuwa nakwambia sasa. Tutapiga hela leo. Acha hapa sasa hivi nijiandae niweke mguu wangu vizuri ili tuingie mzigoni. Sawa? Huyu tena ananiuzi. Mimi nilikuwa nataka niangalie kwanza hali ya hewa leo, lakini anatokea ni kama ndumi ya kuwili. Wewe Tomaigasha, njoo. Subiri aje sasa huyo. Wewe tena huku, sisi tumehama eneo tukahamia huku ili tupige hela, umetufuata tena. Mbona kielele sana eh? Sasa basi, nimeahirisha kutafuta hela tena, nataka unifanyie kale ka mchezo kako kale ka kuzunguka, ili tu mimi nilewe nirudi nyumbani. Usiponifanyia
Chiriku binti yangu, mbona uko hapa peke yako? Halafu ni mbali na nyumbani. Umekuja kufanya nini?
Mama mdogo, ni sehemu tu ambapo nimeamua nikae.
Sio kweli. Inaonekana dadako mjinga mjinga mpuzi amekuagiza huku, si ndio?
Mama mdogo amejileta mwenyewe. Sasa acha nimpige, nimfanyie majaribio, lakini sitamua. Alafu hii ndio itakuwa furaha yangu.
Utaniona.
Nimeamini kweli. Mtoto anayekosa malezi ya baba na mama huishia kuwa mpumbavu. We kijana ni mjinga, tena mjinga za mwamwa. Mimi nadhani vile siku nilivyokupa ile adhabu ulibadilika, kumbe unaendelea kuwa mjinga. Na we kijana, babu yako si hayupo? Sasa kwa nini unaendelea kutapeli watu? Na tulivyokutana mara ya mwisho, si niliwaambia mfanye kazi halali? Sasa kwa sababu haya maisha mnayataka, leo nitawapeni mfano kwa mtu mmoja, tena haswa huyu, kwa sababu wewe ndo unamharibu huyu mwenzio. Wewe tunapenda ukilema. Sasa leo nitauvunja mguu wako ili unaomba kwa haki. Na wewe ukiendelea kufuata akili za huyu mwenzako, nitakutia upofu. Sasa wewe leo usiponiambia maana ya tumali kasha, nitakuvunja huo mguu wako.
Wewe kwani wewe ni Mungu? Utakubadilisha mwili wangu uwe nyoka? Ha, hawezi. Wewe kama nilivyokuambia fanya, nirudi nyumbani mimi. Usinitishie mguu kuvunjika, mguu kuvunjika.
Mbona kwa mbishi kaka? Kwa nini uelewi?
Emali mose etumali kasha. Ama kweli kila mchuma janga ula na wakwao. Sasa wewe leo utakula peke yako.
Ah, kumbe huyu anataka kunizoea kwa sababu ameona nampenda, anataka kunijaribu. Sasa acha nimuonyeshe ili ajue kuwa mimi ndo mamake mdogo mwasi. Subiri.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya, wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake, mchawi, ili tu wafanikiwe. Amewatoa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie.